Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna mada nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kujifunza ishara saba wewe ni mwota ndoto maarufu mkubwa na ndoto za kinabii, yani you are a prophetic dreamer. Watu wengi duniani leo wanaota ndoto lakini hawajui wapo kategori gani kwenye ulimwengu wa roho. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu juu ya ishara saba kwamba wewe sasa ni mwota ndoto mkubwa na ni ndoto za kinabii ambazo unaweza kuwa nabii mkubwa duniani. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo 37:5 inakwambia hivi kwamba Yusufu akaota ndoto akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Kumbuka aliota ndoto kwamba nyota, mwezi, vyote vinamuinamia, jua linamuinamia. Lakini ukisoma Hesabu 12:6 anakwambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitanena naye kupitia ndoto, nitajifunua kupitia maono. Lakini Ayubu 33:14 mpaka 16 anakwambia hivi kwamba Mungu hunena na sisi mara ya kwanza hata ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono. Pale usingizi unapotujia tukiwa kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini Matendo ya Mitume 27 anakwambia siku za mwisho vijana watatabiri, wazee wataota ndoto, watumishi wataota maono, mambo makubwa, watu watazungumza na Mungu wazi wazi. Na hizi ndo siku zenyewe zimefika, watu wanaota ndoto, watu wanaona maono, mambo makubwa sasa yanaanza kufunuka. Sasa nataka uanze kuona ishara hizi. Hizi ishara saba ukianza kuziona kwenye maisha yako, jua wewe si mtu wa kawaida. You are a prophetic dreamer. Wewe ni mwota ndoto za kinabii. Cha kwanza, ndoto za kinabii. Unaota ndoto za kinabii. Ili uweze kujua you are a prophetic dreamer, wewe unaanza kuota ndoto za kinabii. Ndoto za kinabii zikoje? Kwanza ni zile ambazo zina uhalisia, zinaonekana moja kwa moja, lakini zina nguvu. Lakini pia unashangaa ni ndoto ambazo hazitokei tu randomly, bali zimejipanga kulingana na matukio. Labda Mungu anaweza kuonesha kwamba upo kwenye process labda ya kumtumikia Mungu. Atakuonesha labda unapanda mlima, atakuonesha upo uwanjani, atakuonesha unajenga madhabahu, atakuonesha leo upo kanisani unaimba, atakuonesha leo unaponya wagonjwa, atakuonesha leo akakuhamisha akaupeleka mlima fulani. Anaanza kukuonesha au anataka kukufungua kila wakati, atakupeleka sehemu fulani, kijijini sehemu fulani, kijijini sehemu fulani, kijijini sehemu fulani. Kwa hiyo hapo Mungu anataka uchukue hatua. Au shule. Ina maana Mungu anataka ujue kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho ili uweze kukitoa, uweze kukishughulikia ili Mungu azidi kukutumia. Ndio maana mimi huwa nawaambia kwamba Mungu anapotuonesha ndoto au anapotupa maono huwa na malengo matatu. Cha kwanza, aidha anataka kutubariki. Cha pili, huwa muda mwingine anataka kutufundisha na kutuonesha kwamba ametuita kuwa watu gani hapa duniani. Lakini cha tatu, huwa nawaambia kwamba Mungu anataka akuoneshe kitendo cha shetani au kazi ya shetani anayotaka kukufanya ya kuchinja, kuharibu, kuiba kwenye maisha yako ili uweze kuepuka. Lakini kitu cha pili ambacho utaweza kukiona na kukijua kama wewe ni mwota ndoto za kinabii mkubwa ambaye utatumiwa na Mungu na unatumiwa na Mungu kwa viwango vya juu, ni kuna kitu kinachoona kwamba unaanza kuota ndoto unayoona matukio yale yale ni kama ulishawahi kuyaona. Tunasema kwa kitaalamu ni deja vu. Deja vu ni aina ya ndoto ambazo unaona tukio ni kama liwahi kutokea. Ulishawahi kuona maono fulani, ukaona kitu na ukahisi kama kilishawahi kutokea. Au ukaota ndotoni, ukaona mbona hichi nilichokiona mbana nilishawahi kukiona sehemu fulani. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanahusiana na kitu ambacho kiliwahi kutokea kwenye maisha yako. Hicho kitu ni cha kinabii. Labda mfano, ulikuwa unapita sehemu ni kama uliwahi kuona kitu, mara ndotoni unashangaa ulipoota ndoto ukaona inakuelekeza kitu fulani kile kile ambacho kiliwahi kutokea sehemu fulani. Ina maana jua Mungu ana ujumbe fulani juu ya maisha yako. Kumbuka Mungu anatumia ishara, anatumia mafumbo, anatumia alama, anatumia namba. Hayo yote lazima uyaelewe, uyajue, uyafahamu. Na sisi pia tumejipanga ili kukuweza kukuonesha kama yule Daniel alivyoweza kutumia, kama Yusufu alivyokuwa anatumiwa, na mimi naamini Mungu anaweza kukutumia zaidi na zaidi. Lakini tatu, lazima utaanza kuona, unashangaa kwamba una hamu sana ya unabii. Ulishawahi kuona kwenye maisha yako una hamu sana ya unabii, aidha kupata neno la kinabii au kutabiri au kufuatilia manabii au kuhitaji kuwa na kiu ya kinabii? Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12, 13, Mungu anakuambia uwe na kiu ya kinabii, hususani zile kiu za kuwa na vipawa vikubwa vya Roho Mtakatifu. Kama alivyosema kuna utumishi, labda utume, kuna unabii. Kwa hiyo kipawa cha kinabii pia ni kipawa kikubwa sana. Kwa hiyo unapokichukua, unapokihitaji, unapokuwa na kiu yake, ukamwamini Mungu, ukamwomba, na kupa uhakika Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako anakupa. Kumbuka hakuna mtu alizaliwa kuwa nabii. Yeyote anaweza, kwa sababu kuna matukio mawili. Unaweza uzaliwe ukiwa nabii au unaweza uitwe uje kuwa nabii. Kwa mfano, ukisoma Yeremia 1:5 anakuambia kwamba kabla ya kuumbwa na alikutakasa, nikakujua, nikakufanya nabii wa kimataifa. Lakini ukisoma kile kitabu cha Amos, ni mstari wa 3 hivi, sura ya 3 hivi mstari wa 7, anakwambia sikuwa nabii wala mtoto wa nabii. Amos anasema, lakini Mungu akaniita kutoka nikiwa nani? Yeye Amos alikuwa ni mchunga kondoo, alikuwa ni mtunza mibuyu, lakini Mungu akamuita. Kuona wewe leo usikate tamaa, una kiu ya kuwa nabii, una kiu, una hamu, una tamaa hiyo. Mungu amesema amua. Lakini njia pekee ni upendo. Unapokuwa na upendo, ukampenda Mungu kwa moyo, akili na fahamu zako zote, ukawapenda majirani yako kama nafsi yako, Mungu atakufungulia hicho kipawa. Lakini kitu cha nne ni ndoto za kujirudia. Ulishawahi kuona kila wakati ndoto zinajirudia? Unaota kila wakati labda unaombea watu, unaota kila wakati unahubiri, unaota kila wakati upo shule ulikomalizia. Jua Mungu anahitaji uchukue hatua fulani. Unaota kila wakati upo kijijini sehemu ulipotoka. Jua Mungu anataka uchukue hatua fulani, aidha kujikomboa ili akukomboe au anakupa assignment ya kufanya. Kumbuka Mungu ni Mungu anayeongea kupitia ndoto na maono. Mtu asije akakudanganya. Sauti ya Mungu ipo kwenye ndoto, ipo kwenye maono, ipo pia kwenye maandiko matakatifu. Lakini asilimia kubwa kwenye Biblia watu waliozungumza na Mungu walizungumza naye kupitia ndoto na maono. Na mpaka sasa hivi, awe ni Mkristo, awe ni Muislamu, awe ni mtu wa aina yoyote, pagani na asiye pagani, wote tunazungumza na Mungu kupitia ndoto. Lakini ili uweze kumpendeza Mungu na kukutumia, ndugu yangu, unapookoka umefungulia milango zaidi. Lakini kitu cha tano, unashangaa ndoto zako nyingi zinaonesha onyo kwa baya ambalo linaenda kutokea. Ulishawahi kuona ndoto zinakuonesha onyo ya jambo baya ambalo litakutokea na namna ya kulikwepa? Ulishawahi kuona ndoto zinazokuonya juu ya jambo fulani? Labda ulitaka kufanya kitu fulani, labda ulitaka kuiba au ulitaka kuzini au ulitaka kutenda dhambi, unashangaa ndotoni Mungu anakuonesha labda uko uchi. Ulitaka kutongoza mwanamke fulani wa mtu au kutembea na mke wa mtu, unashangaa ndotoni, unashangaa unaota kama watu wanakupiga mawe, wanakuua. Hapo Mungu anakuwa anakuonya. Unakumbuka Abimelech alipotaka kulala na mke wa Ibrahimu, akaota ndotoni anaonywa, mwisho wa mwisho akawa ameparalyze. Kwa hiyo Mungu anapitia ndoto kutuonya. Unakumbuka pia kipindi kile Yesu amezaliwa na wanataka kumuua Herode, akamtokea Yusufu akamwambia mtoto huyu mpeleke Misri asije akauawa, na pia Herode alipokufa akaambiwa arudishwe. Lakini kitu cha sita utakachokiona, ndoto za kukueleza, ndoto za kukuelekeza. Za kukuelekeza ni ndoto ambazo zitakuelekeza juu ya huduma, zitakuelekeza kufanya jambo fulani, zitakuelekeza juu ya tukio fulani ambalo unatakiwa ufanye. Labda Mungu anataka uanze kumtumikia, Mungu anataka umjengee madhabahu, Mungu anataka uanze kuongoza watu wake. Ndo kama kipindi kile Suleiman anaoneshwa, akapewa, akaambiwa omba chochote ili nitakapokufanya mtawala, ili uweze kuongoza vizuri. Akaomba moyo wa adili na moyo wa hekima na maarifa. Lakini kitu cha saba, utaota ndoto nyingi sana. Unashangaa ndoto 10 kwa siku, ndoto 15. Ni kweli nyingine unaweza usizikumbuke, lakini asilimia kubwa nyingi utazikumbuka. Utaweza kukumbuka 3, 4 za tofauti tofauti, na nyingine nyingi unaweza usizikumbuke. Sasa unapozidi kumtafuta Mungu, ukazidi kuamini zaidi, ukazidi kutengeneza roho ya nguvu kwenye ulimwengu wa roho kwa kuomba, kufunga, kukesha, kuwa karibu na Mungu, kusoma maandiko na kutenda matendo mema, na kupa uhakika zile Ndoto zitaanza kukaa, mabadiliko yanaanza kutokea na ukuu wa Mungu utaanza kukufata. Lazima Mungu, kumbuka, ametuelekeza kwamba tumtii Mungu na kumpinga shetani, kumtii Mungu na kumpinga shetani. Tuna vitabu na ushauri, usiache kututafuta.